Naam, ndugu yetu wa Agalus TV, karibu katika somo la leo. Na leo miongoni mwa video zetu za ufugaji wa kuku, watu wengi sana walikuwa wanaona jinsi gani kuku wanavyokula majani, yani kama hivyo unavyoona hapo, yani majani haya. Sasa wengi walitamani kufahamu hayo majani ni aina gani ya majani. Sasa leo tutaenda kujifunza yani faida za majani ya kuku, na tutaenda kuona aina mbalimbali za majani, na hata hayo majani unayoona hapo tutaenda kukuambia ni majani ya aina gani na je yana faida gani kwa kuku. Naomba uwe nasi katika somo la leo.
Naam, karibu katika somo la leo, lakini kama wewe ni mara kwa kwanza kufuatilia video katika channel hii, naomba basi kabla hii video kuisha usisahau kusubscribe uweze kuwa mwanachama katika channel hii.
Moja ya faida ya majani mabichi kuwapa kuku wako, ndugu yetu, majani yana vitamini nyingi sana. Yaani zipo vitamini zile za dukani, unaweza ukawapa zile za dukani, lakini kuna vitamini ambazo zinaweza kupatikana kupitia kwenye majani mabichi kwa ajili ya unapowapa kuku wako. Kwa hiyo na vitamini zinafanya kazi nyingi. Moja ya kazi ya vitamini ni kama kinga kwa kuku. Yaani kinga kwa kuku, kuku anaweza kupambana na magonjwa mbalimbali kupitia majani haya. Sasa kwa mfano, kuvimba kwa macho kwa kuku mara nyingi huwa hupelekea au kutokana na sababu kuu mbili. Moja sababu ni mafua kwa kuku, lakini sababu nyingine huwa ni upungufu wa vitamini A kwa kuku. Sasa vitamini vinapatikana kupitia kwenye majani, lakini kupitia kwenye zile vitamini za dukani. Lakini kwa hiyo majani kwa ujumla yanaweza kupambana na magonjwa kupitia hizi vitamini ambazo zinaweza kupatikana. Faida nyingine ya majani ni kuongeza uwezo wa utagaji. Yaani kuku anaweza kataga mara nyingi sana au yani ongezeko la kutaga wa kuku linakuwa kubwa zaidi endapo kama atakula majani. Sasa majani hapo ya aina nyingi, lakini miongoni mwa majani ambayo yanafanya vizuri zaidi kwenye swala la utagaji wa kuku ni majani yale aina ya rusina au majani ya mlonge, lakini vile vile kuna majani haya hapa, ngoja nikuoneshe. Haya majani ambayo kuku wao unaona hapo, hayo ni majani yanaweza yakatofautiana majina kutokana na eneo na eneo, lakini kwa eneo sisi tunaloishi haya majani yanaitwa misemwasemwa, lakini sifa yake ni kwamba anakuwa na chumvi. Yaani hata wewe ukiweza kula hayo majani, ukila hayo majani huwa yana chumvi nyingi sana. Kwa kuku wanapenda sana hayo majani. Lakini kama kuku wako wanaweza wasile kutokana na uzoefu. Kama ukishindwa kuwazoesha kuku wako kuwapa majani, basi wanaweza kaona ni mageni kwako. Lakini kama watakuwa wamezoea, kama sisi hawa kwetu washazoea hayo majani, na huwa tunawalisha sana majani haya kwa kuweza wake huwa kuwa na chumvi chumvi na kuku kuyapenda zaidi. Sasa mayai yanaweza kawaimarishwa zaidi. Kwanza uwezo wake, yani mayai yatakuwa yanatagwa kwa wingi kwa kuku, lakini vile vile hata gamba, yani lile shell, ile gamba la nje la yai linakuwa gumu sana endapo kama kuku atakuwa anakula majani mara kwa mara. Lakini pia kwenye mayai, kile kiini cha yai kinakuwa cha njano, kitakuweza kuwa na cha njano vizuri kabisa, na kiini cha yai kinapokuwa cha njano basi ndio ubora wa yai unazidi kuwa mkubwa zaidi. Sasa hii ni faida ya majani kwenye kuboresha yai la kuku. Ni vile vile hupunguza gharama za chakula kwa kuku. Yaani kuku anakula majani kwa mara kwa mara, au ukilisha kuku wako majani mara kwa mara, unaweza ukapunguza gharama karibia 50%, yani nusu ya gharama ya chakula kinaweza kapungua kabisa. Sasa wewe cha msingi ni kuhakikisha basi unawazoesha majani kuwapa kuku wako mara kwa mara, na aina gani ya majani utakayowapa ni wewe sasa kuweza kuangalia. Kuna majani kuku ukimpa mfululizo huwa anaweza akaharisha. Sasa majani hayo yanakuwa sio mazuri kwake kuwapa mara kwa mara. Lakini kuna majani yale ambayo ukimpa kuku mfululizo hata siku 3-4 unakuta harishi, basi hayo majani ni mazuri sana kwa kuku wako. Kuku wanakula majani yote yale isipokuwa tu ni wewe mwenyewe, hasa kuku hao ambao wanafugwa ndani mara kwa mara huwa wanakula majani ya aina mengi sana, huwa wanakula tu. Na ndugu yetu, majani husaidia kuku kutodonoana, yani kulana wao kwa wao. Kuku mara nyingi sana kama anayekula majani huwa wana tabia hiyo ya kuweza kudonoana, na moja sababu ya kuku kudonoana ni hiyo. Kwa hiyo ni wewe utakaoweza kuwazoesha kuku kula majani. Kuku anapokula majani kwa mara kwa mara huwa hawezi kumdonoa mwenzie, yani wale kudonoana yale manyoya na kutengeneza majeraha mbalimbali kwa kuku. Sasa hii changamoto yake inakuja kwamba endapo kama umewazoesha kuku wako kuwapa majani na ikatokea ukawaachisha kuwapa majani kwa mfululizo kidogo, basi itapelekea kuku wako vivyo wakaenda tena kudonoana. Kwa kama umewazoesha kuwapa kuku wako majani, basi ni vizuri zaidi ukawapa majani mara kwa mara.
Kwa hiyo ni faida mojawapo vile vile ya majani. Faida nyingine ya majani ni kuku vile vile anafanya mazoezi ndugu yangu. Majani uning'inizwa kwa juu, kwa hiyo kuku atarukia hapo juu na watarukaruka sana. Kwa hiyo ni moja ya mazoezi kwa kuku. Na ndugu yetu, kwa ujumla majani vile vile hutumika kama tiba. Yaani majani mengi sana huwa ni kama tiba kwa kuku. Sasa endapo kama utawapa kuku wako majani mara kwa mara, yawezekana kuna magonjwa mengi sana huwa yanajitibu wenyewe, yani yatajitibu wenyewe kuku kwa kula tu majani. Japokuwa tunaweza tusifahamu kwa sasa, kwa sababu yawezekana labda hatujajua ni yani jani hili linatibu ugonjwa gani, lakini kadiri utakapowapa majani kuku anaweza kawa wanapona wenyewe mara kwa mara, kwa sababu maradhi yanakuwepo kwa kuku, na kama maradhi yanakuwepo, kwa hiyo yenyewe anaweza yakawa yanatibika kwa kupitia tu majani haya unaweza kuwapa, na ukapunguza gharama kubwa sana ya matibabu kwa kuku wako, kwa sababu unakuta mfugaji anasema mimi sijai kuwapa kwangu majani hata siku moja. Yaani kuku anafuga mpaka kuku anafika mpaka miezi 4, mpaka miezi 5, mpaka miezi 6, mtu anaenda kwenda kuuza kuku wake, au miezi 3 kuku anaenda kuuza kuku wake, lakini hakuwahi kuwapa majani hata siku moja. Kwa hiyo hii inapelekea mwisho wa siku ugonjwa ukipita tu, hata ugonjwa wa kawaida tu, unaweza kukuta ukamletea shida sana, kwa sababu akatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo mwisho wa siku akakata tamaa na ufugaji, akasema da, ufugaji unatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya matibabu, lakini kumbe ni wewe mwenyewe tu ulishindwa kuimarisha kuku wako, kuimarisha kinga yao mapema zaidi. Kwa hiyo tuwe na tabia hiyo sisi kama wafugaji, na sisi kama Agalus TV tunakushauri hivyo. Ndugu yetu, tukutakia kila la heri katika shughuli zako za ufugaji. Lakini kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili la leo au masomo yaliyotangulia katika chaneli hii, naomba usisite kutuandikia hapo. Andika swali lako lolote lile, andika tu hapo. Sisi tunakuahidi tutakujibu hapo hapo au kulifanyia kazi hilo swali lako. Ukiona kimya basi ujue tuendelea kulifanyia kazi hilo swali lako na kulijibu, na tunahakikisha sasa tutalijibu. Basi hadi wakati mwingine, kwaheri.